Vyama vyote, msibaguane kwamba mimi ni mwana CCM, mimi ni mwana Chadema, mimi ni mwana CUF, mimi ni mwana ACT. Sisi wote ni Watanzania. Ninaomba tusimame kama Watanzania kutetea maendeleo ya Ubungo, maendeleo ya Kibamba, maendeleo ya Dar es Salaam na maendeleo ya Tanzania yetu. Tanzania oye! Na ndiyo maana nimesimama hapa ndugu zangu, mimi kama mtumishi wenu, mtumishi wenu mnyonge, ninawaomba kura wote. Ninaomba kura za CCM, ninaomba kura kwa wanachadema, ninaomba kura kwa wana ACT, ninaomba kura kwa wana NCCR Mageuzi, naomba kura kwa watu wa vyama vyote, kwa sababu ninaamini maendeleo hayana chama. Kwani Chadema hawapiti kwenye interchange? CUF hawapiti pale? CCM oye! Na ndiyo maana ninawaomba sana ndugu zangu, siku ya tarehe 28, siku ya tarehe 28 asubuhi, nendeni mkawapigie kura madiwani wa Chama cha Mapinduzi. Nendeni mkaniletee Mkumbo, nendeni mkaniletee Mtemvu, lakini pia mkanilete na mimi ili tufanye maendeleo kwa wana Ubungo na wana Kibamba. Ipo mipango mingi mikubwa. Lingine ninalowaomba ndugu zangu, tuitunze amani yetu. Palipo na amani pana maendeleo. Kamwe tusikubali, kamwe tusikubali kuiharibu amani ya Watanzania. Sisi Tanzania hatuna mahali pa kukimbilia. Tumezaliwa Tanzania, tutaishi Tanzania na tutazikwa Tanzania. Na ndiyo maana ninawaomba sana ndugu zangu, wana Ubungo, wana Kibamba, wana Dar es Salaam na Watanzania kwa ujumla, kamwe tusije tukatenganishwa kwa sababu ya uchaguzi. Bado kuna maisha hata baada ya uchaguzi. Kamwe tusiambiwe. Na niwaombe wanasiasa wenzangu, siasa wasiitumie kama kichaka cha kutugombanisha Watanzania, kwa sababu wao watakimbia, watakimbia, hawatakaa hapa. Tutakaobaki tunaumizana ni sisi. Watachochea we. Kamwe tusikubali. Ninyi ni mashahidi na mataifa ambayo hayana amani. Mnaona watu wanavyoteseka, hasa wakina mama, watoto. Kamwe ndugu zangu wa Tanzania, tusikubali amani yetu tukaiharibu kwa sababu ya uchaguzi tu. Maadui zetu watafurahi sana wakiona Tanzania inasambaratika. Mahali ambapo hakuna amani ndipo watakavyokuja kuiba bidhaa zetu. Ninaomba mulishike hili. Niwaombe viongozi wa dini muendelee pia kuliombea taifa hili. Katika kipindi hiki cha uchaguzi tumalize salama, kwa sababu tunahitaji maisha ya kweli na maendeleo ya kweli. Na niwaombe wana Ubungo na wana Kibamba na wana Dar es Salaam na Watanzania kwa ujumla, tuwaogope sana wale wanaotaka kutuchonganisha, na njia pekee ni kuwanyima kura tarehe 28 mwezi wa 10 2020.
Tumekaa hapa tumenyeshewa mvua ni kwa sababu tuna amani. Pangekuwa na hakuna amani tungekaa hapa? Na bahati nzuri Mungu wetu anatupenda. Hata magonjwa kama korona yamepotelea mbali huko. Hatuogopani. Zamani ilikuwa hata ukikaa na mtu unakaa pua umeiweka pembeni hivi, unamuogopa binadamu mwenzako kwa sababu ya mafua tu. Mungu ametuokoa. Haya pia hayawafurahishi, kwa sababu walizungumza kwamba nchi za Afrika maiti zitakuwa zinaokotwa barabarani. Tukawaambia Mungu wetu ni mkubwa kuliko wao. Nasema uongo ndugu zangu? Nasema uongo ndugu zangu? Kule bungeni kuna baadhi ya wabunge wa vyama fulani walikimbia bunge wakati wa bajeti, badala ya kukaa bajeti na kupanga mipango ya kuwahudumia watu, wakaondoka. Wao kwao maisha ni muhimu zaidi kuliko maisha ya wapiga kura wao. Jamani, hamuelewagi tu ndugu zangu wa Ubungo, hamuelewi? Kuongoza panahitaji upendo wa kweli. Walikimbia na wakasema bunge lifungwe. Ninamshukuru sana spika na wabunge wa Chama cha Mapinduzi wakaamua kukaa. Hata bajeti hii ya uchaguzi ya bilioni 330 ilipitishwa na wabunge wa CCM peke yake. Wao wamewahi kuja kugombea haraka haraka. Waogopeni watu ambao hawana mapenzi na ninyi. Huu ndio mwaka wa kuwaonyesha kwamba Ubungo na Kibamba muna msimamo. Mumeteseka siku nyingi ndugu zangu, badilikeni. Nileteeni Mkumbo akum.